Kulevya, ina maana wazi kwamba maslahi bora ya mtoto hayawezi kupatikana. Ina maana sheria haiwezi ikang'ang'ania impe mtoto mama yule wakati tayari maslahi hayawezi kupatikana kwa mtoto yule. Tunafahamiana eh? Kwa hiyo jamani, tunasisitiza baada ya ndoa kuvunjika isiwe sababu ya wazazi kukwepa majukumu. Iko pale pale, mama utakuwa ni waziri wa mambo ya ndani, unapaswa kumshughulikia mtoto, unapaswa kutunza afya ya mtoto, usafi wa mtoto, chakula kwa wakati. Na wewe baba ndo wa masuuli wa Wizara ya Mambo ya Nje, unatakiwa utoke ukatafute riziki za halali uzilete ndani, mama apate kumshughulikia mtoto. Baada ya kusema hayo, yanapotokea masuala haya tunakukaribisheni katika ofisi ya ustawi wa jamii kwa ushauri, kwa sababu yanapotokea haya mashaka ama hizi changamoto, ina maana moja kwa moja kwamba wazazi pamoja na yule mtoto anachanganyikiwa kisaikolojia, anahitaji ushauri na saha, anahitaji kuelekezwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo itakapotokezea, basi wilaya ipo wazi kupitia kitengo cha ustawi wa jamii, leteni taarifa ili tuweze kusaidiana. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ni afisa ustawi wa jamii katika kitengo cha mkono kwa mkono kilichopo ndani ya wilaya Kusini, ndani ya hospitali ya Makunduchi Cottage. Na nimesimama hapa kueleza kwamba nadhani mwenzangu afisa ustawi amezungumza mengi, lakini kwa upande wangu mimi napenda kuzungumzia kwamba katika vitendo vya udhalilishaji vinajitokeza siku hadi siku ndani ya wilaya mbalimbali. Kwa upande wangu mimi napenda kuzungumzia kwamba mara tu zinapotokezea kesi za udhalilishaji, jamani, tupo kina baba, kina mama, tupo eh? Naomba tuziripoti ndani ya masaa 72. Tukisema turipoti ndani ya masaa 72 ni kuanzia siku 3. Tunasema kwamba kesi nyingi zinazojitokeza za udhalilishaji tunasema kwamba tunapoteza ushahidi, tunasema zinaishia vituo vya polisi, lakini kumbe tunaziua sisi wenyewe. Ule ushahidi tunaua sisi wenyewe. Mnapoziripoti ndani ya masaa 72, mhakikishe kwamba ule ushahidi unapatikana ipasavyo. Kama mtoto kafanyiwa kitendo cha ukatili, anatoka damu. Watu wazima jamani, tunazungumza hali halisi eh? Tunatoka damu. Ile damu ambayo inayotoka, mtoto anavunjwa uke wake, anapata athari kubwa. Athari ya mwanzo kwamba anaweza mtoto akatoka mikojo ovyo. Kwa sababu mtoto anakojoa kitandani, lakini tunasema ana nini? Anakojoa. Tujiulize jamani, kumbe amevunjwa uke. Na inasababisha kwamba pia anaumia kisaikolojia, lakini pia vile vile unambomoa sehemu zake za kizazi. Tupo pamoja?
Ndio.
Ehe, lakini chengine vile vile unapomleta ndani ya masaa 72 yule mtoto au mtu yoyote ambaye alifanyiwa kitendo cha ukatili anapata dawa ndani ya masaa 72. Kuna dawa bure. Tupo pamoja jamani? Ndani ya masaa 72 kuna dawa za kuepusha maradhi ya ukimwi, gono, kaswende, kisonono na kadhalika, pamoja na ujauzito. Kwa hiyo unapomripotisha mtoto ndani ya masaa 72 katika kituo, basi hakikishe kwamba anapatiwa dawa ipasavyo na anaepuka na yale maradhi.
Jina langu Aviwa Juma. Mimi nilikuwa nauliza kwamba au na maelezo kidogo kuhusu hili swala la udhalilishaji kama mlivyokwisha kutuambia kuwa sio geni, lakini tuna masikitiko nalo kwa sababu taarifa zinatolewa na kuna wakati tunafeli sisi, lakini kuna wakati mwingi vinavyofeli ni vyombo vya sheria. Kwa maana kesi mtu anapeleka, unapelekwa miaka 10, hiyo damu kama ipo ishakauka, hiyo nini kama ipo ishakauka. Kwa hiyo mtu saa nyingine mpaka unachoka, yani unapelekwa kama mahakamani, unapanda ukishuka, binadamu hali yako ya maisha ngumu, huku unataka kutafuta maisha ya kulisha watoto, huku ende mahakamani. Kwa hiyo kuna wakati tunafeli sisi, lakini vyombo vya sheria mjiangalie sana, vinafeli sana. Lakini jengine katika kusema swala la kuwalinda watoto, ulinzi wa watoto kwanza mwenyewe Mwenyezi Mungu wa kwanza, lakini na sisi kama wazazi hasa wanyonge tunajitahidi, lakini ndo hali ya maisha. Mimi swali langu moja tu, hivi kuna mtoto wa kiongozi wa juu kama wa rais, wa makamu wa rais, wa nani keshawahi kubakwa?
Bado.
Kwa nini? Wenzetu wana hali ya ulinzi. Kwa hiyo isiwe kila wakati zituma, hamkai na watoto vizuri, hamkai hao watoto mwalinde. Naomba hizi sheria ziwe kali na zitiliwe nguvu, hata akiwa mbunge, mwakilishi, nani, kabaka, asichukuliwe muda mrefu, naye atiwe ndani, kwa sababu anasema ukweli ni mtoto. Mtoto anatoa ushahidi, kanibaka babu huyu hapa.
Anapelekwa mara ya tatu, kanibaka babu huyu hapa, anazungushwa mtoto mpaka akili inakataa. Kwa hiyo hivi masuala sana nao vyombo vya sheria navyo vinapindisha sheria, ila wa sheria, msema sheria ndo sheria, hutusukumia sisi wananchi kuwa oh, mnabebana mnamalizana kinyumbani nyumbani, si mara nyingi. Mie naomba sheria hii ambazo tunafuatwa zishike mkondo wake, zikamate kwa nguvu na zisichukue muda mrefu kesi, watuhumiwa wachukuliwe hatua. Asante.
Jina naitwa Fatma Ali Juma. Fatma Ali Juma. Mimi kuna swala langu mie moja hapa ambapo panapo hii kesi ya utelekezaji. Hii mimi nataka niulize inafanywa fanyaje? Kwa sababu kuna wengine wanawatelekeza watoto kwa mama, lakini wanakuwa hawahudumii. Sasa kuwa watapokwenda kwenye sheria, tukiwasaidia wale kwenye sheria, inakuwa wanasaidiwa sana wale wanaume, kwa sababu juzi karibuni hivi imetokea kesi kama hiyo ya kuwa mtoto amempeleka kwa bibi, abibi ambaye alikuwa hata meno hana, hawezi hata kumlea yule mtoto. Yule anakuwa anakwenda pwani ili anatoka pale masomo hasomi na wala hafanyi chochote. Sasa baba kama huyu, halafu unakwenda kumwengezea, unamwambia kwa mtoto ampe yeye, anamlea vipi? Ukati huo mama mzazi anamtaka. Ndio yule mama alosema kuwa wanakuwa kule kupeleka huduma inashindwa kwa kwenda kumpa nini, anasema anakwenda kumlisha baba mwingine. Sasa hii mnatusaidia saidiaje hii hata watoto tukawaweza kuwalea sisi wenyewe na tukasaidiwa na wale wanaume kuambiwa ili wakapata zile sheria za kuzifanya pale kwa watoto. Langu ni hilo tu.
Hapa pana sehemu kipengele kidogo bado sijaelewa kuhusu udhalilishaji. Kuna udhalilishaji watoto, kuna udhalilishaji wanawake, kuna udhalilishaji wanaume. Maana hivi toa historia ndogo, hivi majuzi niko katika kamati ya ulinzi na usalama, nimepata kesi bodaboda kapakia wasichana wawili akapeleka Bwejuu, lakini hatimaye wale wasichana hatimaye wataka kumbaka yule mwanamume. Je, hapo itakuwa vipi? Je, na wao hawana hatia? Udhalilishaji kwa wanaume tu au mpaka wanawake? Na akaja akaniambia bwana, kuna moja mbili tatu walitaka kunibaka mimi, lakini nikamwambia subiri niweke bodaboda. Hatimaye kuweka bodaboda akakimbia. Sasa unataka bado pafanuliwe hapa, uko kwa wanawake mpaka wanaume.
Sema kwamba mamangu, udhalilishaji uko aina nyingi, lakini kwa ufupi kuna udhalilishaji huu wa kupigwa kina mama na waume zao, wanapigwa mpaka haidhuru. Wengine wanasema kama hujapigwa hujapendwa, wako aina hiyo, lakini wengine wanachukulia, lakini kijamii au kimantiki hasa kupigwa ni udhalilishaji, tena udhalilishaji mkubwa sana. Kwa hiyo ina maana kina mama tusikubali kupigwa na waume zetu. Inapotokezea swala kama hilo, ina maana haraka, haraka sana tuliripoti kwenye vyombo vinavyohusika, ustawi wa jamii. Kama unaweza kwenda polisi moja kwa moja nenda, kama huwezi kwa sheha njoo kwa wasaidizi wa sheria, au kuna watu wa ustawi wanaweza wakakusaidia hilo swala lako moja kwa moja. Lakini sasa masuala haya kina mama mnapopigwa, mimi ameshankuta kuna mwanamke alipigwa kavimba uso mzima, tukamweka kwa sheha pale mchana ili tukachukue hatua. Narudi kazini, kufika naambia mimi nimemsamehe, basi tumemalizana kila kitu. We namna ulivyopigwa umemizwa macho umekundwa, alafu unasema umemsamehe. Tukaona basi yamekwisha. Sasa wale waliokuwa hawastahimili, na maana sheria mbona zipo. Kwa hiyo mama, hiyo ya mwanzo. Ya pili kuna kubakwa. Sasa kubakwa si lazima mtoto mdogo tu jamani, eh? Hata mtu mzima wa miaka 70 unaweza ukabakwa. Kwa maana linapotokezea hili, nadhani taratibu tunazielewa, tusichukue muda mrefu. Hata miaka 70 anaweza akabakwa. Tunasema mambo yawe kwa ridhaa, hakuna kuridhiana, ina maana huko ni kubakwa. Hata mtu mkewe anaweza akambaka. Inatokezea hiyo. Halafu jengine kulawitiwa. Kulawitiwa ina maana hii tunasema mwanamke anaweza akalawitiwa pia na mwanamume anaweza akalawitiwa. Kwa hivyo na hii ni aina nyingine ya unyanyasaji. Na swali la baba unataka kuuliza eh? Haya, lete swali.
Ili mmezungumzia suala la kina mama wakipigwa na waume zao waonane na wasaidizi wa sheria Au waende kwenye sheria moja kwa moja.
Ndio.
Je, kina baba wakipigwa na wake zao?
Wengi. Lakini sasa sheria hiyo, sheria kwa mwanamume hasa kwenda kushtaki, na maana hizi sheria hasa hazijawepo zilizokuwa dhahiri. Lakini nadhani kama utaenda kwenye vyombo vya sheria na we haki yako utaipata. Lakini inatia aibu kwa mwanamume kwamba umepigwa na mwanamke nyumbani au mkeo. Tuvumilie kidogo. Mimi nawashauri wenzangu tuvumilie kidogo. Manake unapopigwa na mkeo wa mwanamke ina maana inaonyesha anakujali sana na anakupenda, na ndio maana akafanya hivi.
Kwa jina naitwa Aviwa Juma. Mimi leo nimeshiriki hapa katika mkutano wa watu wa sheria na mada iliyozungumzwa hapa ni udhalilishaji. Mada nimeielewa. Uelewa wangu kwanza, nimeelewa kuwa kuna udhalilishaji sio aina moja, mbili wala tatu. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo, lakini pia nimeshiriki hapa nami pia nimetoa maoni yangu. Kwa hiyo nafurahi sana na majibu nimepata mazuri. Nimefurahi kwa sababu kuna vitu nilikuwa sivielewi, na pia nimetoa malalamiko yangu na nimepata mwongozo. Kwa hiyo nimefurahi kwa hawa wanasheria kuja, na si mimi tu, wengi tumefaidika na wengi tumeelewa.
Rahim, sote tayari? Ah, twende.
Kwa jina naitwa Salama Ali Hamadi, naishi Jambiani. Elimu iliyotolewa leo kuhusu udhalilishaji, hili suala ni zuri na tumelipokea kwa mikono miwili, kwa sababu sasa hivi hakuna anayefuraha katika moyo wake kuondoka nyumbani kwake na akacha watoto, roho yake ikatulia, kwa sababu tuna hofu kwamba huku nyuma inawezekana ikatokea vitendo vyovyote vile vya udhalilishaji, akaja mtoto wake kisha kuwa hana mali au akamwachia maradhi. Pia suala hili kwa upande wa watoto wetu, kina baba wamezidi tena kutuonea. Maana hivi sasa hivi nyumbani kwako huwezi ukamthamini mumeo au huwezi ukamthamini babu yake, huwezi kumwamini hata mmoja katika wanaume. Inawezekana ukasema naenda kondeni, ukarudi huku mtoto wako babu kishamchukua, kishamfanya vitendo viovu, au baba mtu mwenyewe. Hata ile kumnawisha mtoto tunakuwa tuna hofu, kwa sababu dunia sasa imeharibika, wanaume wetu geukia kiasi cha kwamba hatuna raha, hatuna amani. Mpaka sasa hivi elimu hii tuliyopewa leo, tutazidi kupata mwamko ili kuwafahamisha na wenzetu, kuwaelimisha na wenzetu waweze kufahamu na waweze kutoa elimu hii kwa wenzao, na vile vile ili itufikie lengo tunalolikusudia.
Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea wataalamu leo na kutufahamisha mambo ya sheria, kutujuza sehemu ambayo tukipata matatizo tutembelee kwa wilaya. Kwa hiyo tumefahamu sana na tunashukuru sana, tutawakaribisha tena.
Kwa kweli kabisa tumenufaika na tumepata mengi ambayo wamekuja nayo. Imekuwa ni funzo kubwa kwa wale ambao kwa njia moja ama nyingine walikuwa hawaelewi, lakini sasa wameelewa. Kwa maana hiyo basi tumejifunza mengi na tunaiomba kamati hii, kitengo hichi cha sheria wilaya ya Kusini Unguja, kisiwe leo ndio mwanzo tu, kije tena kwa siku nyingine kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii kiujumla.